Kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha tunakuwa na taifa lenye elimu stahiki. Wanasema ukitaka kubomoa taifa ni kazi ndogo sana, bomoa tu msingi wake wa elimu. Kwa hiyo niendelee kuwaomba na kuwasihi tuendelee kuchapa kazi. Tunaamini maslahi yetu yanaendelea kuboreka mwaka hadi mwaka. Walimu oye! Salala oye! La pili, nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kiwango kikubwa cha fedha ambacho tayari kimeshatengwa na kimekuja kwa ajili ya shule hii. Kama ambavyo bodi mmesimamia na kamati pamoja na Mheshimiwa Diwani kuhakikisha shule hii imefikia kiwango hiki, basi tumalizie yale tunayohitaji na eneo hili liwe na shule miongoni mwenye maeneo yenye shule bora kama maeneo mengine yalivyo. Msalala ni eneo kubwa lina watu wengi, kwa hiyo shule hii ni muhimu sana. Na tumeona kwenye madarasa kule bado vyumba vinahitajika. Kwenye uandikishaji wa au kuripoti kwa wanafunzi naona tuna asilimia ndogo sana. Lakini ni vyema mtendaji huko hapa tujue hao waliobaki 16, 14. Tujue pia kama wameenda shule, tujue wameenda shule gani. Tusibaki na jibu la jumla kwamba wameenda shule nyingine. Lengo letu tupate 100% kwamba waliotakiwa kuripoti kidato cha kwanza wote wameripoti, labda awe amefariki bahati mbaya, vinginevyo anatakiwa awe wapi? Shule. Na haya ni maagizo. Hatutambembeleza mtoto kwenye swala la kwenda shule, na ikionekana mzazi anashiriki kwa namna moja ama nyingine, naye achukuliwe hatua. Achukuliwe hatua. Wote tushirikiane kwa pamoja, walimu, wazazi na viongozi, kwamba watoto wote waripoti shule. Tunajua deadline imewekwa iko mbali kidogo, lakini sisi hatuendi na deadline, kwa sababu ile kozi ya awali ya Kiingereza atakuwa ameikosa. Na kama mlivyojionea leo, watoto wanazungumza Kiingereza tu, Salala. Ukiwaongelesha Kiswahili wao wanakujibu Kiingereza. Anaonyesha amekuelewa sana, lakini hapana.